Ilikuwa siku ya Jumanne, nikakuelezea, nilivyokuelezea ukaniombea. Ulivyoniombea ukaniambia hazitapita siku nyingi utakuja kupokea ujauzito. Ulikuwa mwezi wa 8 nakumbuka, ila sikumbuki tarehe. Ilikuwa mwezi wa 9 nikaja nikakwambia, maana kuna dalili zilitokea nilikuwa sizielewi. Ukaniambia nenda ukapime. Baada ya kupima nikakuta nina ujauzito. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo baada ya maombi Mungu amekutendea muujiza, ukapokea ujauzito na leo umepata mtoto.
Ndio. Amina.
Pigie Yesu makofi. Maanake baada ya kupokea neno kutoka mtumishi wa Mungu kwamba utapokea mtoto. Amina. Na hatimaye leo amepokea nini? Mtoto. Pigie Yesu makofi mengi. Sasa hichi kimeletwa na Mungu. Haleluya. Sasa wakiwa kule anataka kujifungua, kuna mambo yalitokea, mtoto akawa hawezi kutoka tumboni. Haleluya.
Amen.
Wakapiga simu, nikamwambia usiogope, mtoto atajifungua salama na atatoka kwa jina la Yesu. Baada ya kusema hayo, siku ya pili yake mtoto akafanyaje? Akazaliwa. Huyu hapa mtoto. Umetokea mkoa gani?
Mkoa wa Kagera.
Mkoa wa Kagera. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana makusudi. Habari inapotoka kwa malaika kwamba huyu atapokea mtoto, mtoto huwa anapatikana. Kwa hiyo na wewe uliokuwa na shida leo ya mtoto, njoo leo, Mungu atakutendea muujiza kama alivyotendea wengine. Haleluya.
Amina.
Wapo wengi wanaohangaika. Leo hii huyu anakuwa mfano. Yesu anaweza.
Amina.
Yesu anatosha.
Amen.
Yesu ni mshindi. Kila kitu kwake kinawezekana.
Amen.
Haleluya. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana.
Mungu amewapa mtoto na nitamweka wakfu leo. Haleluya.
Amen.
Anaitwa nani? Nimempa jina tayari. Wow. Bwana Yesu, nabariki mtoto huyu na mtakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Namweka wakfu mkononi mwako akakue katika kimo kizuri kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu, kipindi anaambiwa Mage atapata mtoto, nilipata neema ya kuwepo mahali pale. Neno lile alilipokea kwa imani kweli, kwa sababu baada ya siku chache tukaambiwa tutoe sadaka kwa ajili ya watoto wetu. Mage alinyanyuka kwenda kutoa sadaka. Nikamuuliza, Mage, mbona huna mtoto alafu umenyanyuka kwenda kutoa sadaka? Kaniambia nina imani kwamba Mungu atanipa. Huyu hapa nilimuuliza.
Haleluya.
Kwa hiyo neno ambalo mtumishi wa Mungu amesema nimelishika sana, nikarifaa kwa Mage kwamba utakapotabiriwa pokea kwa imani. Dada alipokea kwa imani na akatoa sadaka. Kwa hiyo tumejifunza sana kuhusu hicho kitu. Mbarikiwe sana Margaret. Pia namshukuru Mungu kwa Bwana Yesu.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana Yesu.
Pia namshukuru sana Mungu. Mimi Jumapili nilikuja hapa nikawa mguu wangu huu ulikuwa una shida hapa, ulipata kama allergy. Baada ya ibada mtumishi wa Mungu akatugaia mafuta na maji. Nikawa bado panauma, nikampigia simu siku ya Jumatatu. Akaniambia, wewe si ulipewa maji na mafuta? Nikaambia ndiyo. Akaniambia puliza yale maji mara mbili. Hakika baada ya kufanya hicho kitendo nimepona kabisa. Namshukuru sana Mungu.
Pigie Yesu makofi.
Kulikuwa kumefanya kama kuungua huku. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepona kwa kutumia yale maji kwa imani.
Aliyotupatia
Ni wapi ambapo ulikuwa kuna shida?
Jumapili ni hapo hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Yesu amekuponya, endelea na uponyaji wako na Mungu akuponye.
Amen.
Nani mponyaji?
Yes.
Yesu. Pigie Yesu makofi.